Serikali ya Norway imesema inaridhishwa na juhudi za serikali ya Tanzania katika kuboresha sekta ya elimu ikiwemo utekelezaji wa sera ya elimu bure na kuahidi kushirikiana nayo kutatua changamoto zilizopo. Hayo yamesemwa na balozi wa Norway hapa nchini Hanne Marie Kaarstad katika hafla ya uzinduzi wa shule ya awali ya Solerud na kituo cha kusaidia watoto wa kike waliozalishwa na kukatisha masomo katika mji mdogo wa Ilula wilayani Kilolo mkoani Iringa. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Shule hiyo ya awali ya Solerud na kituo cha watoto wa kike vimejengwa kwa msaada wa Samaria Wema, ikiwemo mchango wa shule dada ya Solerud iliyopo nchini Norway kwa lengo la kutoa elimu bora kwa wazazi wasio na uwezo Ilula. Balozi Anne Marie anasema ana matumaini makubwa na utendaji wa uongozi wa serikali ya Dr. John Magufuli ambaye ameanza kusimamia vyema sekta hiyo licha ya changamoto kadhaa zilizopo.
Also Tanzania must invest in its children.
Nawaombea kwa Mungu kuwa watoto wote wanatoke hapa na wote watafanya kazi katika kwa ufanisi zaidi.
Akitoa taarifa ya kituo hicho kinachoendeshwa chini ya shirika lisilo la kiserikali la mpango wa kusaidia watoto yatima Ilula, mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Edson Msigwa amesema hadi kukamilika kwake mradi huo umegharimu kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 300.
Mradi huu kwa ujumla umegharimu shilingi za Kitanzania milioni 335, ambapo ni vyumba vinne vya madarasa, ukumbi mmoja utakaotumiwa na hawa wanawake wasichana wanaopata mimba katika umri mdogo, madarasa manne, ofisi ya walimu.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza, mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela ameishukuru serikali ya Norway na wadau wake kwa kujenga shule na kituo hicho na kusema itatoa ushirikiano kwa kujenga barabara kuelekea shuleni hapo na kuhakikisha tatizo la maji linatafutiwa ufumbuzi, hoja iliyoungwa mkono na mbunge wa Kilolo Venance Mwamoto.
Kwa vile mradi huu hautanufaisha hapa tu, utanufaisha 90% ya wakazi wa Ilula. Maji hapa Ilula kama mnavyojua ni ya chumvi chini. Sasa huu mto Mgombezi ndio mto pekee unaweza kuokoa maisha yetu.
Kwa hiyo tumeahidi sisi kama serikali kwamba tutahakikisha barabara ya kutoka pale barabara kuu kuja hapa kwenye kituo chao, serikali itachukua jukumu la kuitengeneza kwa maana ya halmashauri.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.